Mambo huwezi ukayaficha. Hebu kuwa huru, jidhihirishe tu, jidhihirishe kwa watu kwamba wewe ni Mkristo, usifiche. Waambie watu habari za wokovu, waambie watu habari za mafundisho ya kweli. Kuna kweli unaweza ukawa unaijua wewe ambayo hata wengine ni watumishi wakubwa hawaijui, au kama wanaijua hawaitendi. Kwa hiyo jitahidi kuwa Mkristo unayejihurumia. Ukijihurumia hautaficha Ukristo wako kwa watu, kwa sababu ukiuficha Bwana Yesu atakukana siku utakapokufa au atakaporudi. Atasema mimi wewe sikujui. Mimi nilikuwa nimeokoka, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nilitoa pepo, sijui niliponya wagonjwa, nilifanya miujiza mingi kwa jina lako Bwana Yesu. Wale watu watakaosema hivyo, wengine ni watu waliookoka, wengine waliokuwa hawajaokoka. Wapo watu waliookoka ambao wanatoa pepo leo hii, wanafanya miujiza mingi leo hii, lakini siku hiyo Bwana Yesu atawakana, atawaambia sikuwajua nyinyi watenda maovu. Kwa nini walikuwa watenda maovu? Walikuwa hawajihurumii, walikuwa wanaificha kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maisha ya mwendelezo. Kama ulikuwa unamshuhudia Yesu ulivyookoka, ulikuwa na moto wa kumshuhudia Yesu, ule moto unatakiwa uendeleze kila siku. Unatakiwa bado uendelee kumshuhudia Yesu siku zote za maisha yako mpaka siku utakapofika mbinguni. Kama wewe ni mwombaji, ulikuwa unafanya sana maombi, unatakiwa uendelee na maombi, usiache.
Amen.
Kama wewe ni mhubiri unayehubiri kweli, hutakiwi kuiacha kweli, kwa sababu eti unaposema kweli watu hawaji kanisani. Endelea kuisema kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kweli, kweli, kweli. Jihurumie.
Amen.
Ukijihurumia, huruma ya Mungu itakuwa juu yako, kwa kuwa Bwana Yesu anataka rehema wala si sadaka. Bwana Yesu anataka huruma wala si sadaka.
Amen.
Hawa Mafarisayo walivyojaribu kuwakatisha tamaa wanafunzi wa Yesu, Bwana Yesu akawajibu, akawaongelea wanafunzi wake kwamba nataka huruma wala si sadaka. Nataka watu wanaojihurumia, sio watu wanaotoa tu sadaka. Nataka watu wanaojihurumia, kwa kuwa watu wanaojihurumia hao ndio ninaowataka, hao ndio watakaofika mbinguni, hao ndio wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu anawajua wanafunzi wake kwa kujihurumia. Kama wewe Mkristo ujihurumii, jijue kwamba wewe si mwanafunzi wa Yesu, bali wewe ni makutano. Ni lazima ujihurumie.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na imani hii ya wanafunzi, ukiwa na imani hii ya mafundisho ya kweli, wapo pia sio tu Mafarisayo, sio tu watu ambao hawajaokoka, bali watu waliookoka pia wapo ambao ni makutano, ambao watakaojaribu imani yako. Wanaona huyu mbona imani yake sio kama ya kwetu, na sisi wote tumeokoka tunakwenda mbinguni. Ngoja tusome neno la moja la Mungu hapa kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari, Mathayo sura ya 9 mstari wa 14. Mathayo 9 mstari wa 14. Mathayo 9 mstari wa 14. Mathayo 9 mstari wa 14, ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo tuwafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ikawa Wanafunzi wa Yohana, kumbuka Yohana ni nabii, tena sio nabii tu, ni nabii mkuu mbele za Mungu. Alikuja kuleta huduma ya ubatizo na alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini huduma ya Yohana ilikuwa haijabeba ukamilifu. Ubatizo wake ulikuwa hujabeba ukamilifu. Na ndiyo maana baada ya Yohana kubatiza, wanafunzi wake walibatizwa tena kwa jina la Bwana Yesu Kristo na wanafunzi wa Bwana Yesu. Sasa wanafunzi wa Bwana Yesu hawa, imani yao ilikuwa ina utofauti kidogo na wanafunzi wa Yohana, ijapokuwa wote walikuwa wameokoka, wote walikuwa wanakwenda mbinguni, lakini imani yao ilikuwa ina utofauti, kwa sababu wale walikuwa ni wanafunzi wa Yohana, lakini hawa kina Petro walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Ijapokuwa Yohana alikuwa anaifundisha kweli yote, lakini bado katika huduma yake kulikuwa hakuna ukamilifu, kwa sababu jina la Yesu lilikuwa bado halijadhihirishwa kwa wanafunzi wote. Sasa wanafunzi hawa wakajiona wao wanavyoishi maisha yao wanavyoishi, ijapokuwa wameokoka, yapo mambo wanayoyafanya sawasawa na Mafarisayo, sawasawa na wanafiki, watu ambao hawajaokoka. Wakajiona wao wanafanana na Mafarisayo, lakini walipotazama upande wa pili wakaona wanafunzi wa Bwana Yesu wako tofauti na wao, wako tofauti na Mafarisayo. Lile jambo liliwasumbua kwa sababu hawa ni watu wenye haki. Lile jambo liliwasumbua ndani yao, wakasema hebu ngoja kwanza tukamuulize Bwana Yesu. Wakamwambia, mbona sisi na Mafarisayo tunafunga, lakini wanafunzi wako hawafungi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Ijapokuwa walikuwa wanafunga, lakini funga yao ilikuwa na mapungufu. Ijapokuwa Mafarisayo walikuwa wanafunga, lakini funga yao ilikuwa na mapungufu. Ukamilifu utakuja baadaye, baada ya Bwana Yesu kuwafundisha wanafunzi wake ili funga yao ije kuwa sawa. Hao walivyouliza kuhusu habari za kufunga, Bwana Yesu akiwatazama aliona hawa hata wakifunga hawajui habari za anointing oil. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Watafunga, kutakuwa na mapungufu, kwa sababu funga ya Bwana Yesu alivyoifundisha, alisema ni lazima ujipake mafuta, uoshe uso wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda wao ulikuwa bado, akawaambia bwana harusi atakapoondoka hawa nao watafunga, lakini kwa sasa hivi bado nipo, kuna mambo sijawafundisha, kuna mambo inabidi niwafundishe wajue funga ni nini, ndio watafunga baadaye. Hivyo mnavyovifanya nyinyi huko mnavifanya, lakini vina mapungufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hayo ndiyo alikuwa majibu ya Bwana Yesu. Akasema bwana harusi atakapoondoka watafunga. Kwa sasa hivi hawawezi wakafunga. Sasa hivi hawawezi wakaomboleza wakiwa na bwana harusi, lakini bwana harusi atakapoondoka watafunga. Bwana harusi bado yuko kazini, bado anawafundisha, bado anawaandaa, bado anawatengeneza. Atakapoondoka watajua nini maana ya kufunga, nao wataweza kufunga. Lakini swali lao walivyouliza, walikuwa wameona kuna utofauti. Wanaona hawa mbona wana utofauti na sisi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unapofanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu au kanisa la wanafunzi wa Yesu lina utofauti na makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Makanisa mengine yanaenda kubatiza watu, yanawapeleka kwenye visima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yanawavalisha mavazi. Kubatizwa lazima uvalishwe vazi jeupe, wengine lazima uvalishwe vazi la zambarau, wengine wanakuambia lazima uzamishwe mara tatu, wengine mara saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wengine wanazamishwa mara moja, lakini walitaja jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanasema, lakini hawalitaji jina lake. Yesu kasema mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wao hawabatizi watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, bali wanasema tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lipi jina hilo? Mbona ulitaji? Unaogopa nini? Ye? Wewe mchungaji, wewe mtume, wewe nabii, wewe mwinjilisti, wewe mwalimu, wewe askofu, wewe Mkristo, unaogopa nini kulitaja hilo jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Litaje jina la Yesu. Sema ninakubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kama alivyofanya Petro na Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zamisha mtu mara moja, kwa sababu Kristo alikufa mara moja na hafi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, imani yako inakuwa tofauti na makutano. Wanafunzi wa Yohana walivyojibiwa wakawa wapole, wakasema ngoja tusubirie bwana harusi atakapoondoka ili nao watafunga, lakini sio sasa hivi, watafunga nao. Wakawa wapole, wakatulia. Na uzuri wake wanafunzi wa Yohana walivyoona wanafunzi wa Yesu baadaye wanahubiri kwa ujasiri, nguvu za Mungu zinatembea, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuka, masikini wanahubiriwa habari njema. Nao wakaona, haya ndio mambo aliyosema Bwana Yesu. Wakakutana na Bwana Petro. Petro anaihubiri Injili, akikutana nao anauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Kwa ubatizo wa Yohana. Yohana alisemaje? Mwaminini yeye anayekuja. Huyo anayekuja mnamjua? Huyo ndio Bwana wetu sisi Yesu Kristo. Bwana wangu mimi huyo master. Sasa tuende nikakubatize kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Petro anawachukua, anawapeleka, anawabatiza tena kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Nao wakafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Baada ya jambo hili, baada ya Yesu kupaa, hatujawasikia tena wanafunzi wa Yohana. Kwa sababu gani? Walifanyika kuwa wanafunzi wa Yesu.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Je, wewe Mkristo leo hii, je, wewe ni mwanafunzi wa mchungaji wako au ni mwanafunzi wa Yesu? Kama wewe ni mwanafunzi wa mchungaji wako, basi jua wewe ni makutano. Jambo la kuzingatia, jambo la msingi kwenye Ukristo wako ni neno la Mungu, sio mawazo ya mtu binafsi. Mtu binafsi anakuja anasema sadaka, andika jina. Mtu binafsi anasema maji mengi, maji mengi, hata haya ya kisima ni mengi haya, twende nikakubatize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Mafundisho ya wachungaji ambayo sio neno la Mungu Hayakufanyi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Wewe unafanyika kuwa mchungaji, wewe unafanyika kuwa mwanafunzi wa mchungaji fulani. Ndio maana leo hii Wakristo tukikutana, wanafunzi tukikutana, hata kama tumetoka nchi tofauti, tunajuana kwa ajili ya mafundisho ya kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Neno la Mungu linasema imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Imani moja hiyo hiyo waliokuwa nayo mitume ndio imani inabidi niwe nayo mimi na wewe. Kama mitume walibatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, hivyo ndivyo unavyotakiwa kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo tutakapokuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini wewe imani yako, kama mchungaji wako anasema sadaka hapa tunatangaza wenye 10,000 10,000 wasimame, wenye 5,000 5,000 wasimame. Wewe sio mwanafunzi wa Yesu, wewe ni mwanafunzi wa huyo mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa sababu mafundisho yake, ijapokuwa ameokoka, mafundisho yake hayana ukamilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Apolo, alikutana na Priscilla. Walipokutana naye, hawa walikuwa wametoka Rumi, walikuwa pamoja na Paulo, walikuwa wameijua kweli ya Mungu, ijapokuwa ni Waisraeli, walikuwa wanajua neno la Mungu, lakini walikuwa hawajaijua kweli. Baada ya kuijua kweli kuhusu habari za imani ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, walipokutana na Apolo, Apolo yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana. Wakamuuliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema, hata kusikia habari za Roho Mtakatifu hatukusikia. Wakaulizwa, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Kwa sababu upo ubatizo huu mmoja tu Bwana Yesu aliuagiza, ubatizo wa jina la Bwana Yesu Kristo. Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Wakajua okay. Wakawaambia, Yohana alibatiza akisema, mwaminini yeye ajaye. Je, mmemwamini yeye ajaye? Tumemwamini. Yeye huyo ajaye ni nani? Ndio Yesu. Ah, sawa. Kama ni Yesu, basi sasa inabidi mbatizwe kwa jina la Bwana Yesu ili msifanyike tena kuwa wanafunzi wa Yohana, mfanyike kuwa wanafunzi wa Yesu. Usiwe mwanafunzi wa askofu fulani. Ah, unajua ili kanisa letu sisi tunaamini inabidi watu wakija kanisani wavae mavazi meusi. Aha. Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi wa kanisa fulani, sio mwanafunzi wa Yesu. Neno la Mungu linasema wanawake wavae mavazi ya kujisitiri. Kujisitiri ni kujificha. Mavazi ya mwanamke yanatakiwa yafiche maumbile yake. Wewe ukisema unajua kanisani hapa hatujali unavovaa, unavaa tu suruali na kubanabana, unavaa nini? Gauni linabana, sijui samaki, sijui nini, mkia wa samaki, unavaa nguo inakubana mpaka hapa, ikifika hapa ndio inaachia, lakini huku imebana, unaonekana mwanadamu kama nguva, malkia wa bahari, unaonekana kama shetani wa kike. Afu nasema unajua sisi bwana Ukristo wetu tunahubiri habari za ndani, hatuhubiri habari za nje.
Utakatifu sio nje tu, utakatifu sio ndani tu, utakatifu kamili ni nje na ndani. Nje safi, ndani safi. Mkafundishe yote niliyowaamuru, sio mfundishe ya nje, ya ndani tu, ya nje msifundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Wewe ukiwa unakwenda kwenye kanisa hilo na unasema Mungu atazami nje, Mungu anatazama ndani tu. Biblia haijasema Mungu atazami nje tu, Mungu atazami ndani tu. Neno la Mungu limesema Bwana atazami utu wa nje, bali anatazama moyo. Neno hilo alimaanishi kwamba Bwana yeye hatazami nje kabisa. Neno halijasema Bwana hatazami nje kabisa, bali anatazama moyo. Limesema Bwana yeye hatazami utu wa nje, bali anatazama ndani. Neno linavyosema hivyo, kwanza anaangalia ndani, alafu anaangalia nje. Bwana anatazama nje, Bwana anatazama ndani. Ndiyo maana neno lake likasema wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anatazama nje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Akasema makuhani lazima wavae suruali
Amen, amen, amen. Amen.
ili utupu wao usionekane.
Amen, amen.
Kwa nini? Bwana hakutaka kuona utupu wa makuhani.
Amen. Amen, amen, amen.
Patakatifu pa Mungu, Mungu hataki watu waje uchuchi, wawe wanaonyesha maumbile yao.
Amen.
Hiyo ndio injili ya kweli.
Amen, amen.
Ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu ni lazima uvae mavazi ya kujisitiri,
Amen. Amen, amen.
mavazi ya ndani na ya nje. Mavazi ya ndani ni utu wema, mavazi ya ndani ni upole, mavazi ya ndani ni utii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sio dhahabu na lulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanafunzi wa Yesu ni lazima awe tofauti. Wanafunzi wa Yohana wakatoka wakafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Ndio maana leo hatusikii wanafunzi wa Yohana, tunasikia wanafunzi wa Yesu mpaka leo hii. Basi wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Lakini habari hizi nyakati hizi za mwisho, makanisa mengi hayana wanafunzi, makanisa mengi yana makutano, wanafunzi wako wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa sababu agizo la kuwafanya watu mataifa kuwa wanafunzi, agizo hilo hawajalizingatia sana watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na mambo haya hayajaanza leo wala jana, yalianza siku za nyuma. Ndio maana kuna mwimba tenzi mmoja aliimba nyimbo anasema, Bwana uliyewaita watakatifu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa sababu mwimba tenzi huyu alikuwa analijua kanisa lilipotokea, akafika mahali akaona kanisa limebadilika, watu hawakuwa sio wanafunzi tena, wahubiri wamepotea, naye akaimba, Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume wachungaji wachunge kundi lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sehemu nyingine akasema, ni wahubiri wako sana waliopotea, Ni wahubiri, ni watumishi hao wanaohubiri Injili hawa walioagizwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Hawa ndio waliopotea, wanafanya watu kuwa makutano. Akasema ni wahubiri wako ndio waliopotea. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen.
Lazima turudi kwenye misingi ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, na kama umekuwa wewe ni Mkristo, ni lazima urudi kwenye misingi ya Bwana Yesu ya kuwa mwanafunzi. Msingi wako mkubwa ni huruma. Jihurumie, taka zaidi rehema, penda rehema kuliko yote. Kila mara nenda mbele za Mungu, shuka, muombe Mungu toba, muombe Mungu rehema, muombe Mungu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ili ubaki kuwa mwanafunzi, usibaki kuwa makutano.
Amen.
Mara nyingi hata kama nina utukufu wa aina gani, hata kama nina utakatifu wa aina gani, hata kama ninatembea na Mungu kiukamilifu namna gani, lakini ninapokwenda mbele za Mungu ni lazima nishuke mbele za Mungu, lazima niombe toba, lazima niombe msamaha, lazima, kwa sababu yawezekana kuna dhambi umeifanya bila wewe kuijua.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu ni lazima ushuke, ni lazima uombe toba na rehema. Kanisa linaloomba toba na rehema ndiyo kanisa la wanafunzi wa Yesu. Yapo makanisa leo hii ibada inaanza, hamna muda wa watu wa Mungu kuomba rehema. Wanasema ukiwa mtakatifu wewe nenda tu mbele za Mungu moja kwa moja, kwa sababu wewe ni mkamilifu, wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu anataka zaidi rehema, hata kama wewe ni mkamilifu kiasi gani, unapokwenda na kusema Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu anapendezwa na hilo zaidi.
Amen.
Usijihesabie haki, mtu wa Mungu.
Amen.
Shuka, kubali kujihurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wewe ndio ungekuwa Musa, maana yake usingeenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa ijapokuwa alikuwa ni mtu wa Mungu, nguvu za Mungu zinatembea naye, uwepo wa Mungu unatembea naye, alipoambiwa amekosa, Musa alitubu, na ndio maana leo hii yuko mbinguni. Asingetubu angetupwa huko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu alimwonyesha makosa yake, akamwambia, unaona pale Meriba mliniasi, wewe utaingia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Musa akatubu, na alipokufa Mungu mwenyewe ndio aliyemzika. Na Biblia inasema hakuna mtu yeyote anayejua kaburi la Musa mpaka leo hii, kwa kuwa Bwana yeye ndo alimzika. Mungu mwenyewe ndo alimzika Musa. Ndio binadamu peke yake aliyezikwa na Mungu kwa heshima.
Amen.
Sio kama Mungu alivyofanya kule Sodoma na Gomora, alivyotuma malaika wale. Malaika walipindua ardhi wakafikia. Rrrr, ta. Ambayo siku hizi mnaita mass grave. Eti kaburi la pamoja ili la waheshimiwa. Hakunaga kaburi la pamoja la waheshimiwa. Mkizikwa wengi nyinyi mmezarauliwa kama kumbikumbi, kama matakataka.
Amen.
Hata kama ni ajali au janga la kitaifa, binadamu anatakiwa azikwe peke yake. Alizaliwa peke yake, anakufa peke yake.
Amen.
Mungu alimzika Musa kwa sababu alikuwa ni mtu wa heshima, aliheshimiwa. Hakuna heshima ya mashujaa ya kuwazika watu 20 kwa pamoja. Hiyo sio heshima, ni dharau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Imani yako yenye thamani kuu, imani ya kuwa mwanafunzi ndio imani yenye thamani kuu.
Amen, amen.
Baki kwenye rehema, endelea maisha yako ya kuomba toba, rehema, hata utakapokuwa mkamilifu. Usiache kutubu mbele za Mungu, usiache toba. Toba sio kwa ajili yako tu. Toba unaweza ukatubu kwa ajili ya ndugu zako. Toba unaweza ukatubu kwa ajili ya taifa lako. Toba unaweza ukatubu kwa ajili ya wanadamu wengine duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini sio toba ya kuandikwa kwenye jina kwenye kitabu cha uzima. Hiyo lazima kila ulimi ukiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ulimi ukiri na kila goti lipigwe. Kila mtu lazima akiri kwa ulimi wake. Lakini kuna toba zingine za kusamehewa madhambi, kuondolewa adhabu fulani, kuondolewa mateso fulani. Unaweza ukaomba kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu anataka toba, anataka rehema zaidi kuliko sadaka. Ndio maana neno la Mungu linasema Mungu anachukia sadaka ya wenye dhambi. Ili sadaka iweze kufurahiwa na Mungu ni lazima uombe rehema.
Amen.
Ili sadaka iweze kufurahiwa na Mungu ni lazima uwe mwanafunzi. Wanafunzi ndio wenye rehema, wanafunzi ndio wanaoshuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Agizo linasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo fanyika kuwa mwanafunzi ili wafanye mataifa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kusimama. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako,
Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya dhambi zangu zote
ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua.
nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua. Kwa kuwa Bwana Yesu, wakati mwingi kwenye maisha yangu nilikuwa naishi bila kujihurumia.
Kwa kuwa Bwana Yesu, wakati mingi katika maisha nilikuwa naishi bila kujihurumia.
Bwana Yesu, ninaomba leo hii
Bwana Yesu, ninaomba leo hiyo
uniongezee neema yako ili niweze kujihurumia siku zote za maisha yangu mpaka siku ile utakapokuja kuichukua kanisa lako.
niongezee neema yako ili niweze kujihurumia siku zote za maisha mpaka siku hiyo mpaka ile siku utakapokuja yako.
Bwana Yesu, ninaomba huruma yako Bwana ijitukuze juu yangu ili hukumu isinifikie,
Bwana Yesu, naomba wema wako Bwana itukuze juu yangu, ili hukumu isinifikie,
ili mateso yasinifikie, ili balaa isinifikie, hata siku ile utakaporudi tena,
ili mateso isinifikie, ili balaa isinifikie. Hapa tu siku utakaporudi,
huruma yako ijitukuze juu yangu, niwe tayari kunyakuliwa pamoja na wale watakaonyakuliwa.
huruma yako itukuze juu yangu, niwe tayari kuchakuliwa pamoja na wale watakaokuwa
Bwana Yesu, ninakuomba uniongezee rehema yako ili niweze kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, ili niweze kufanyika kuwa mwanafunzi wako.
Bwana Yesu, ninakuomba Bwana, niongezee rehema yako ili niweze kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, ili niweze kufanyika kuwa mwanafunzi wako.
Bwana Yesu, ninaomba haya kwa jina lako.
Bwana Yesu, ninaomba haya kwa jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya ibada ya siku hii ya leo.
Kwa jina lako Yesu, kisha katika siku ya leo
Asante kwa ajili ya neema uliyotupa.
kubakia ndani
Asante kwa ajili
na kutumika kwa jina lako Yesu.
ya neno lako Bwana Yesu Kristo.
Acha Baba, neno lako nitakaposikia na pahali hapa ibakie katika siku yangu, katika jina lako na kutukuza.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Ibada hii ya siku ya leo ninaizamisha katika kilindi cha damu yako na neno lako ninalizamisha katika kilindi cha moyo wangu, likatende kazi sawa sawa na mapenzi yako siku zote za maisha yangu.
Ibada hii ya siku ya leo ninaizamisha katika kilindi cha damu yako na neno lako ninaizamisha katika kilindi cha moyo wangu, ikatende kazi sawasawa na mapenzi zako siku zote za maisha yangu.
Amen.
Amen, amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapotoka mahali hapa, tunaomba malaika wako watutangulie wakizikomboa na kuzisafisha njia, barabara na vyombo vyote vya usafiri tunavyotumia na kukutana navyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba amani yako ipitayo fahamu zetu itutangulie majumbani mwetu, makazini kwetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana,
Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninafunga roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi.
Baba, sote tupa
Hazina nguvu Wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu, na ninajikung'uta roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi hazina nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu. Bwana Yesu akubariki na kukulinda. Bwana Yesu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Yesu akuinulie uso wake na kukupa amani. Shalom, shalom.
Amen, amen.
Mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Tunakutana tena mahali hapa kila Ijumaa saa 10 jioni na Jumamosi siku ya Sabato kama hii kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Amen.
Ninawakaribisha wote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.